Wewe ushawahi kumkumbatia nyuki?
Nyuki, kwani nyuki kitu gani? Nyuki tunang'oa kale kaneili kake halafu anakumbatiwa, kwani shida nini? Sio kwamba nyuki anakumbatiwa, anang'olewa ile naili yake halafu tunamuua. Hakuna kumkumbatia tena.
Ujambo mtazamaji wa Serebu TV, hii ni mtaa unasemaje kuhusu hili, na kama ilivyo ada, leo nipo na mgeni wangu ambaye najua wengi wamemisi sana katika Serebu TV, na huyu si mwingine ni Keke Yanga, ambapo nimekuja tuzungumze yale ya kimichezo. Wengi wanajua mambo yamekuwa ni mengi sana wiki iliyopita, wiki hii najua ni mengi sana ambayo yamezungumzika, lakini kaona watazamaji na wapenzi wa Serebu TV nisiwanyime uondo, kwa maana wengi wamemisi mzee Keke kwa madini yake. Usitoke kwenye TV yako, endelea kufuatilia mzee Keke nini ambacho anakizungumza. Mzee Keke.
Naam.
Mzee Keke leo kavalia na miwani, yani leo hataki kupoteza pointi. Mambo vipi?
Safi za kwako.
Salama?
Kama kawaida.
Kwema?
Niko sawa kabisa.
Mzee Keke, mbona leo miwani yani hii vipi? Siri yake nini?
Miwani ya siku zote, ila basi tu unajua matatizo ya hapa na pale hayawezi kukosa sometime tuna
Kwani mzee unaumwa macho?
siumi macho ila ni utaratibu tu kuvaa miwani. Niambie.
Bwana, hayo ni maneno mzee Keke. Mzee Keke, mtaani kumechangamka sana kuhusiana na dabi ya Kariakoo.
Naam. Naam.
Haya, kesho na game na Tabora. Kwanza tuanzie ipi? Dabi ya Kariakoo au game ya Tabora kesho?
Yaani mwandishi wewe chagua kokote. Mimi niko full content.
Tuanzie kwenye dabi ya Kariakoo.
Naam.
Yapi maoni yako, kwa sababu watazamaji wetu walikuwa wamekumisa na Keke Yanga hasa kuhusiana na hiki ambacho kilitokea siku za hapo nyuma, siku ya tarehe 8. Unazungumziaje hili tukio ambalo lilitokea?
Unajua dabi hii watu wameongea sana kwamba ni nini kilichotokea kwa tarehe 8 ya mwezi wa 3, lakini kwa utaratibu kanuni, sheria na taratibu zinaelekeza. Upande wa pili wale tiatia maji wanasema kwamba walizuiwa kufanya mazoezi ya mwisho, lakini walikuwa na muda mzuri wa kufanya mazoezi ya mwisho, na kanuni zinasema sasa kwamba baada ya kuzuiwa kufanya mazoezi yale ya mwisho sio sababu ya mechi kuahirishwa, isipokuwa yule opponent aliyemzuia mwenzake kufanya mazoezi ataadhibiwa yeye, sawa, lakini si utaratibu kwamba mechi inaahirishwa, sawa sawa.
Ndio kwamba ataadhibiwa, lakini kwa nini mliwazuia?
Na wale hawakuzuiwa. Unajua mchezo wa soka au mchezo wowote, ukitaka kumtoa opponent wako kwenye mchezo ili umake advantage, una kila sababu ya kufanya lolote unaona linastahili, kwa sababu sisi hatuoni sababu kutoa milioni 2 ni kitu cha kawaida. Milioni 2 hatuwezi tukafanya consideration pamoja.
Kwa hiyo mna hela sana eti.
Hela tunazo, ndio ile ni taasisi tumewekeza, ile ni taasisi. Kwa hiyo kuwatoa opponent wetu kwenye mchezo ni swala la kawaida.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni kuwatoa kwenye mchezo au ilikuwa na nyie kuna mambo yale mnasema ya nje ya pazia?
Yes, ile ni nini? Ile ilikuwa ni game techniques. Sawa, ile ilikuwa ni game technique. Kwa hiyo wao wakaingia kwenye 18 zetu. Sawa sawa, lakini pia hawana ushahidi kwa sababu wale mabaunsa wanao wasema waliwazuia kuingia uwanjani, wana ushahidi gani kwamba ni mabaunsa wa Yanga?
Si walionekana kuwa kuna baadhi si jezi zile nini zile logo zao, si logo ya Yanga ipo kwenye jezi. Kwa hiyo ilionekana
Kwani wao unadhani kila anayevaa jezi ya Yanga ni mwana Yanga?
ni mwana Yanga.
Una uhakika upi?
Wengine si mashabiki.
Thibitisha mwandishi. Mashabiki gani?
Wengine mashabiki
Kuna wana Simba mamluki wanavaa jezi za Yanga wanaenda kufanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo kanuni na taratibu ni kwamba mechi haikupaswa kuahirishwa.
ndio.
Na hata kama ingeahirishwa, maana yake ilipaswa iahirishwe ndani ya masaa 72 ambazo ni siku 3.
Kwani mwenye mamlaka kugaili mechi ni nani?
Mwenye mamlaka
Ni sheria au ni bodi ya ligi?
ni kwanza sheria, sawa, sheria inatangulia. Alafu bodi ya ligi ndio wanafuata. Sio, unanielewa?
Lakini kama waliona kuna sababu ya kugailisha mechi, si ndio walikifanya?
Sababu ipi sasa? Pale hakuna reason behind. Unajua yani sheria haiwezi ikavunjwa na mtu tu kwa sababu yeye anaona anajisikia kuvunja sheria. Lakini utaratibu ukifuatwa mambo yangeenda vizuri kabisa. Lakini ninachotaka nikwambie ni kwamba sisi tunahitaji pointi 3.
Ndio. Point, yani point tatu unazichukua wapi wakati hujacheza?
Muhimu kabisa, pointi 3. Maana brother, nakumbuka ilikuwa kama miaka 5 iliyopita. Biashara United ya Mara ilikuwa na shida la kiuchumi. Ikaandika barua TFF, walikuwa na mechi na Simba. Wakaandika barua TFF kuomba mchezo uahirishwe ili wajitafute waje kucheza. Lakini bodi ya ligi waligoma, wakawaambia Biashara wahakikisha wanakuja wapi? Wanakuja kucheza mechi. Si unanielewa? Maana yake hiyo zilikuwa ni kanuni, taratibu na sheria zimefuatwa.
Kwa hiyo sasa hapa na wale jamaa waliandika siku 5 kabla, maana yake masaa 72 pamoja na zile siku 2 za ziada. Kwa hiyo utaratibu ukifuatwa vizuri tutakwenda vizuri, sio mtu kwenda anapojisikia.
Kwani Keke, mzee Keke, kwani nani aligailisha game kwamba ni Simba au ni bodi ya ligi?
Naam. Wote wawili Simba na bodi ya ligi, na wanapaswa wapewe adhabu.
Asa uwezi ukamwadhibu wakati yeye Simba alitoa tu barua, bodi ya ligi wao wakazilisha kuahirisha mechi.
Kabla ya mechi kuahirishwa, bodi ya ligi walisema mechi iko pale pale.
Asa nani inatakiwa hukumiwa hapo?
Wote wawili wanapaswa wahukumiwe. Wote wawili wana matatizo. Bodi ya ligi wajihuzuru, alafu Simba wanyakuliwe pointi 3, alafu na zile 12 nyingine zishushwe.
Kwani nyie hamna matatizo nyie ambao mlisababisha?
Kama wanaenda kucheza Ndondo Cup waende wakacheze Ndondo Cup.
Wanasema huwezi ukapata point 3 bila kumkaba Mpanzu.
Sisi tusha Mpanzu ana kitu. Mpanzu ni sawa sana barua aliyechangamka tu huyo, wala asikutishe. Kuna mnyama anaitwa Ikanga Rombo pale, wala usio na wasiwasi.
Kafanyaje? Okay, mzee Keke, turudi kesho.
Sisi tuko vizuri. Yeah.
Kesho una game na Tabora United. Unaizungumziaje kwanza hii game? Wanasema nyuki hakumbatiwi wala hapigwi busu. Je, wewe utatumia mbinu gani ili umkumbatie na umpige busu?
Utaratibu uko hivi.
Ndio.
Unajua mlembo ni mlembo tu siku zote.
Ndio.
Sawa sawa eh? Na kitu ninachowaambia mashabiki, wapenzi na watazamaji wa Serebule TV, naomba niwaambie.
Ndio.
Nakumbuka ilikuwa mwaka juzi tulifungwa na EF kwake nyumbani. Tumetoka tukaja Dar es Salaam. Na hakika mwandishi unajua kilichompata.
Ndio, 1-0 mkaje da mkampiga 5.
Alafu akaja 1-0, alafu akaja akachukua 5. Kwa hiyo kitu ninachowaambia, Tabora kutufunga ile mechi ya kwanza sio kwamba Tabora alikuwa na kiwango kuliko sisi.
Ila
Sawa sawa, isipokuwa center back wetu hawakuwepo, Baka hakuwepo, Job hakuwepo. Sawa sawa.
kwani si nyie mna kikosi kipana kwani?
Kikosi kipana sio issue, lakini pamoja na kikosi kipana kuna wale first 11. Sisi tunaelewana brother. Na hata ukienda Barcelona wale first 11 kina Lamine Yamal wakikosa, nadhani unajua effect, side effect ni zipi. Unajua tusiongee
We, turudi kwanza, unatumia mbinu gani kumfunga Tabora kesho?
Tabora tunampiga kwa mbinu yoyote. Yaani hiyo wala isikuhadae wala nini.
Wewe ushawahi kumkumbatia nyuki?
Nyuki, kwani nyuki kitu gani? Nyuki tunangoa kale kaneili kake alafu anakumbatiwa, kwani shida nini? Kwani nyuki anakumbatiwa kesho.
Kwa hiyo unamwambiaje Christina Mwagala anakwambia hata mchinje ng'ombe 50 kupigwa mnapigwa tu?
Ehe. Ah, tuchinje ng'ombe 50. Kwani kuchinja ng'ombe na game vina mahusiano yapi?
Ndio.
Eh?
Si, inaonekana labda kuna mahusiano huku.
Sasa mimi naomba nikwambie hivi.
Ndio.
Kipindi Tabora wanacheza na Simba, huyo nani huyo msemaji huyo public relation officer wa Christina Mwagara alimanda sana, lakini KMC Complex akachezea 3 na huko kwake akachezea 3 kwa Simba Sports Club.
Christina Mwagala. Lakini
Sasa wale tiatia maji uwezo wao huko chini. Sasa kesho wanakutana na timu yenye quality players, yenye technical bench nzuri, sawa, yenye ufadhili mzuri.
kwa kikosi gani?
Kwa hiyo kaa tayari, kesho wanakufa 7.
Kwa kikosi gani?
Hicho hicho kikosi unachokijua.
7.
7, tena 7 beseni, sio 7 bila.
Unawaahidi watazamaji wa Serebule TV kwamba kesho turudi
Na naomba niwaahidi wa watazamaji na wasikilizaji wetu na wapenzi wa Serebule TV kwamba kesho waje kupata burudani.
kwamba Tabora anakufa 7.
7 beseni, 7 bila.
Yaani kesho nyuki anakumbatiwa.
Yaani sio kwamba nyuki anakumbatiwa, anang'olewa ile neili yake halafu tunamuua. Hakuna kumkumbatia tena.
Bwana, hayo ni maneno ya Keke Yanga. Anasema kesho nyuki atapigwa 7-0. Sio maneno yangu. Nikumbushe tu kwamba uendelee kufuatia katika mitandao ya kijamii, tunapatikana kama Serebule TV, Instagram, YouTube, Facebook pia tunapatikana kama Serebule TV. Mimi ni